Hi darlings, mambo. So leo naenda kuonyesha namna ya kusuka hizi dreadlocks ambazo unaziona ziko amazing, zimejaa, zimetaradadi, yani zimedamsh kama ambavyo unaona. So yeah, naenda kuonyesha na mtaona ni rasta gani ambayo nimetumia kupata huu muonekano. So usiende popote, just stay there. Rasta ambayo naenda kutumia, natumia Afro Kinky Kinky Styles kutoka kampuni ya Darling. Afro Kinky Kinky Styles kutoka kampuni ya Darling. Kama ambavyo unaona, na rangi natumia namba 1 ya 900. Yeah, I hope unaweza kuona hizo rasta. Yeah, zipo yani ni nyembamba na pia zina hizo curls. Kwa hiyo naenda kuichambua hiyo rasta ili niweze kupata rasta ambayo inaweza kufanya nikapata ule muonekano ambao unauona hapo. So naichambua kama hivyo na hakikisha rasta imechambuka kabisa. Kwa hiyo kuwa makini katika uchambuzi, na unapochambua unahakikisha unaanza huko kwenye ncha, yani huko kwenye juu kabisa kwenye ncha ndio unaendelea ili isiwe inakwama kwama na usiharibu rasta yako. Kwa nini nimetumia hii rasta kufanya hii style? Kwa sababu inashikamana vizuri, yani inashikamana vizuri sana wakati wa kuiviriga, na pia inakuwa yani ina texture ya imekaa very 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 natural, yani hata ukiweka kichwani zinaonekana kama dread ambazo zimeota kabisa kwenye kichwa chako sweethearts. Na pia ni rahisi sana wakati wa kusuka, haijifungi, yeah. Then nywele zangu za ndani kama ambavyo unaona, natumia hizo mabutu, nimekata mabutu na nimesuka hivyo vibutu kama ambavyo unaona. Kwa na nywele yako natural unaisuka vibutu, na nimekata tu bila kufuatisha kwamba mistari, yani kwa mstari, ili zikae zionekane more natural. Kwa hiyo nimekata tu popote pale, nimekata na sijakata size ndogo, nimekata size ya kati, yani ukubwa size ya kati, sijaweka ndogo sana wala makubwa, lakini ni kubwa, sio kubwa sana wala sio ndogo. Yeah. Then nachukua hiyo rasta ambao piece moja ya rasta ile moja, kipisi kimoja cha rasta ambacho nimeshakichambua kama hivyo, natumia sindano yangu ya crochet na nimeiviriga kidogo ili iweze kupita kwenye nywele yangu isiweze kunikata nywele au nisiweze kupata maumivu. So unavuta namna hiyo, na baada ya hapo sasa unaivuta upande mmoja wa rasta kama ambavyo unaona, then inakuwa inaonekana namna hiyo. Kisha unaishika nywele yako asilia, kile kibutu cha nywele yako asilia unakiweka katikati ya hizo pisi mbili za rasta kama hivyo, unaona kama hivyo ya, unahakikisha umeishika vizuri, umeziunganisha. Then unachukua pisi nyingine ya rasta. Kwa hiyo hapo nimetumia pisi mbili za rasta, yani kama rasta mbili. Kwa hiyo ile ya pili, ya kwanza imeenda pale kama crochet, ya pili unaenda unaivirigia kwenye ile ambayo umesha crochet. Kwa hiyo unaviriga namna hiyo, na unatumia hiki kidole chako cha pili kinachokifuatia kidole gumba kama kushika wakati unaviriga, unakuwa kama unaiviriga hivi, yani kama unaitengenezea kama ka round hivi. Inasaidia sana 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 kuifanya huo msokoto wako ukae smooth na pia ushikamane vizuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo nafanya, na sijakaza sana mabutu yangu, yani mabutu yangu nimesuka tu kawaida, unaweza ukaona yani hayajakaza yani kiasi kwamba yamewamba, hapana. Lengo ni kufanya kwamba hii style ionekane more natural, yani ionekane dreads ambazo ziko natural. Yeah. So naendelea hivyo, na baada nikifika nimeishia naipekecha kama hivyo yenyewe tu, yani inajiunga, inajikusanya pamoja na kujiunga na inaingiliana. Kwa hiyo inakuwa hauna haja tena ya kuja kuweka uzi au kuchoma. Then nilipoishia naongeza pisi nyingine ya rasta ili niweze kumalizia mpaka mwishoni. Kwa hiyo nasokota kama hivyo, nasokota na afu navuta hivi juu ili iweze kusambaa. Ikisambaa inakuwa hauachi mapengo na unakuwa umesokota karibu karibu, so inasaidia sana.
Kwa hiyo unasokota, unaivuta hivi kwa juu kidogo ili kuisawazisha iweze kusambaa vizuri, na baada ya hapo unaendelea kusokota namna hiyo. Na unaposokota guys, usikaze, usikaze. Kwa hii style hutakiwi kukaza mkono wakati unaisokota hiyo rasta, kwa sababu ukikaza yanakuwa yamekakamaa kama mabutu ya uzi ya zamani. Narudia tena sweethearts, unaposokota usiyakaze ili zikae more natural, ziweze kutikisika, ziweze kuonekana yani ni natural. Unaposuka nywele hakikisha unasuka nywele ambayo kichwani kwako inaonekana ipo natural, na hii nywele inakupa texture ambayo iko more natural, na wana rangi nyingi. Kuna nyeusi kama upendi rangi nyingine, kuna wana nyeusi, wana namba 1, wana namba 2, wana ambayo inaenda kwenye gold. Kwa hiyo ni wewe tu kuchagua rangi gani ambayo itaendea na muonekano ambao umekuwa ukiutarajia kuupata. Na ukifika huko mwishoni unaendelea kusokota mpaka ufike sehemu ya mwishoni kabisa. Ukiona umefika sasa sehemu ambayo umepata urefu ambao unauhitaji, kama kuna kipisi cha rasta cha kuviriga kimebaki, unakipandishia tena juu, unakisokota kwenda juu mpaka kitakapoishia, kisha unapekecha, unakuwa umemaliza. Lakini huko mwishoni kwenye mkia, ukifika huko mwishoni sehemu ya mwisho kabisa, unahakikisha wakati wa kuviriga unakaza kidogo ili iweze kujikaza na isiweze kuachia. So yeah. Kwa hiyo nimeirudisha tena juu kama hivyo na ninasokota mpaka ambapo inaishia kimkia chake. Na baada ya hapo rasta yangu itaonekana hivyo hivyo. Vilivyobaki huko mwishoni nitakuja nitavikata baadaye, kwa sababu sijataka yawe marefu sana. Nimetaka tu yawe na urefu ule ule wa ile rasta ambayo imekuja kwenye pakti kama ilivyokuja, na ina urefu mzuri tu ambao wewe hautakupa kero, hayataonekana kama limzigo. Na trust me guys, hizi nywele ni nyepesi kuliko maelezo yeah. Kwa hiyo hautaonekana kama umebeba mzigo, yani unaonekana una nywele ambayo imeshiba, imekaa vizuri, imejaa vizuri, iko classic, yani dread zako ziko classic, zimeshiba, zimejaa vizuri. Siri ya nywele nzuri lazima ijae vizuri sweethearts, yeah. Lakini hazitokuwa nzito. So naendelea na process ile ile huko kote, unaona nimeshasuka, then nakuja sasa namalizia hiyo pisi yangu ya mwisho. Nimeingiza rasta yangu ambayo imechambuka kama hivyo, ambayo nimeshaichambua. Then nitaishika hiyo rasta pamoja na nywele yangu asilia, butu la nywele yangu asilia. Kwa hiyo butu la nywele yangu asilia itakaa katikati ya hizo piece za nywele, then nachukua sasa piece nyingine ya nywele. Kwa hiyo kila butu kwa kuanzia nimetumia rasta mbili, rasta mbili. Ina maana ile ambayo nimefanya crochet na hiyo ambayo nakuja kuvirigia, and then unaendelea kuongeza kadri ya urefu wa hiyo rasta, ili mradi mpaka ufikie mwishoni kabisa mwa hiyo rasta ambayo umeiweka chini, ambayo umeanza nayo. Kwa hiyo hakikisha umeikava hiyo vizuri, na hakikisha unaviriga kwa karibu karibu, na kama ukiona umevuka kidogo au umeruka, kuna kapengo kidogo, unaivuta kidogo, yani unaisambaza. Na hakikisha rasta yako unayoivirigia hiyo ambayo ya kuvirigia iwe imechambuka vizuri. Ikichambuka vizuri inakusaidia wewe kutoacha mapengo, na pia inakusaidia kwamba nywele yako au msuko wako unakuwa smooth na unaonekana yani uko round vizuri, inakuwa haina mapengo, haina magap gap, haina mabonde mabonde, yani zinakuwa kama dread kabisa. Mtu akikuangalia anaweza akasema huyu dada guys amesuka madread, ana madread, ana nywele, sijui ametoka nchi gani. So you guys slay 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 slay. Yeah. Baada ya hapo napekecha. Ukipekecha unaisaidia hiyo rasta iingiliane. Guys, siri ya hii rasta na uzuri wa hii rasta, yani inaingiliana, inashikamana vizuri. Huna haja ya kuchukua sijui moto mara umechomea sijui ili rasta isijiachie. Haijiachii, believe me, haijiachii. Kwa hiyo kama unataka kusuka yani style yoyote ambayo inaendana na dread, tumia hii Afro Kinky, Kinky Styles kutoka kampuni ya Darling. Ya, unachagua rangi tu ambayo wewe inakuendea na una uwezo wa kujisuka hii style mwenyewe guys. Hii nimetumia muda mchache sana mpaka kuja kumaliza haya mabutu yangu yote, kwa sababu ni style ambayo iko rahisi, sijaumia hata mikono, yani sija struggle kiukweli. So yeah, I hope na wewe utajaribu. Please jaribu hii style, then ni tag, post picha kwenye Instagram page yako, ni tag vivianatz.official on Instagram. Na ukiona kama umesuka nywele Alafu urefu haujalingana, unaongezea kama hivyo, unaongezea hiyo rasta. Kwa hiyo unachukua rasta ile nyingine ya kuvirigia unaiweka kama hivyo, upande mmoja mrefu upande mmoja mfupi, ili kuongezea urefu kidogo ili ilingane na hizo zingine ya. Then unaendelea kuviriga kama hivyo. Na mimi nilivyosuka, kuna nyingine nimeweka fupi kidogo, nyingine zimekuwa ndefu kidogo, yani kupata ile texture ya natural hair. Hakuna nywele ambazo zimelingana completely kwamba ziko level moja. Kwa hiyo tunataka ule, yani nywele ionekane iko very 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 natural yeah. Kwa hiyo hiyo ndio main point ambayo tunaenda kufanya hapa. Na pia hata kwenye size kuna nyingine kidogo nimepunguza kidogo ukubwa, nyingine kidogo unaweza ukaweka nene kidogo, yani unaangalia uhalisia ili upate ule uhalisia, nywele yako ionekane natural, ionekane ina uhalisia mzuri. Mbali na hapo, nitaweka video ambayo itakusaidia wewe kujua namna gani ya kufumua hizi nywele. Kwa hiyo baada ya hii video nitaweka video ambayo itakusaidia wewe kufumua hizi nywele, kwa hiyo usiogope. Kwa hiyo nitakuonyesha njia rahisi rahisi kabisa ya kufumua hizi nywele. So stay tuned na endelea kufuatilia hii channel. Baada ya hapo sasa nakata vile vimalaika au vinywele ambavyo kidogo vimesimama simama kwa kutumia tu mkasi juu juu, lakini pia nimetaka texture iwe na texture, kwa hiyo sijakata sana, nimeziacha kama zilivyo. Then ukastyle vyovyote unavyoweza. Thanks for watching sweethearts, and I love you so much. Usisahau kusubscribe and bye bye.